Mwigulu Nchemba, Kassim Majaliwa, Doto Biteko, Alexander Mnyeti wametoa wapi pesa za kununua na kumiliki timu?
Kuna maswali
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, wewe ndio Tundu Lissu?
pale pale.
Mheshimiwa, leo ni live bila chenga, nataka nikuulize wewe mwenyewe. Wewe ndio uliopigwa risasi?
Mzee, naomba uulize swali. Naomba uulize swali. Tusipotezeane muda. Sawa sawa? Tusipotezeane muda. Okay. Yaani uliza swali.
Okay. Mheshimiwa, mimi siko kwenye politiki, kwenye siasa, si nauliza maswali ambayo umeyaeleza. Ukiingia wewe, hebu sikia, ukiingia kama rais, hutapenda michezo? Swali la kwanza, hutapenda michezo? Hiyo ni swali la kwanza. Pili, serikali ina pesa? Serikali ina pesa? Okay, la mwisho ambaye niendelea zaidi, lakini anaachia hapo hapo. Una ushahidi kabisa kamili bandari zimeuzwa? Nimemaliza.
Hajalewa. Wala hajalewa. Hajalewa, hajalewa kabisa. Hajalewa wala hajalewa. Baba, umeuliza maswali sawa sawa tu. Naelewana? Anauliza mimi sitapenda michezo? Actually mimi napenda michezo, sio sitapenda. Mimi napenda michezo. Ila sipendi kujificha nyuma ya kuficha wizi na ufisadi nyuma ya michezo. Na nimesema kumiliki timu sio kosa kwa sheria za nchi hii, sio kosa wala sio kosa. Tunachotaka kujua, Mwigulu Nchemba, Kassim Majaliwa, Doto Biteko, Alexander Mnyeti wametoa wapi pesa za kununua na kumiliki timu? Kwa sababu ni viongozi. Kuna sheria ya maadili nchi hii inayosema viongozi wasifanye mambo fulani fulani. Kwa sababu ni viongozi, kuna sheria nchi hii inaitwa sheria ya mapato ya udhalimu, uhalifu. Mapato ya uhalifu. Kama una mali ambayo tukiangalia mshahara wako haulingani na mali ulionayo, hiyo mali hiyo mapato ya uhalifu, unless uthibitishe. Sasa unataka nikujibu? Na nilichouliza, nimeuliza swali mchana kweupe. Mwigulu Nchemba, Kassim Majaliwa na hao wengine wenye timu watuambie pesa wamepata wapi?
Serikalini.
Kama wamepata pesa serikalini, hayo ni mapato ya udhalimu, kwa sababu serikali haitoi pesa kwa watu binafsi kununua timu za mpira. Serikali mara ya mwisho ninavyojua, timu inayomilikiwa serikali ni moja tu, inaitwa Taifa Stars, timu ya taifa, sio mara Singida United, mara Ihefu, mara sijui kitu gani. Nataka tujue viongozi wetu wanatuibia au tuko salama. Na ili tujue hawatuibii, lazima waeleze mapato yao. In fact, kuna sheria inayosema lazima wataje mali zao. Mwanaelewa mzee?
I'm waiting for you.
Kuhusu bandari, na huu mjadala wa bandari tumeuzungumza sana. Sijui kama umewahi kuona ule mkataba, sijui. Lakini mimi nimeuona. Mimi nimeuona mzee, mkataba aliotengeneza mama na falme ya Dubai mwaka 2000, Oktoba 2022. Na mimi ni mwanasheria baba. Wewe sio mtu wa mitaani tu Ni mwanasheria baba, kama utakuwa umewaambiwa pengine niliwahi kuwa rais wa chama cha mawakili wa nchi hii. Uchaguliwi kuwa rais wa Tanganyika Law Society kama ni mwanasheria wa hivi hivi tu, unanifahamu? Lakini nje ya mimi, kila mwanasheria mwenye akili, wengine hawana, kila mwanasheria mwenye akili aliyeuangalia ule mkataba amesema huu mkataba huu, huyu mama amegawa bandari zetu kwa Waarabu kwa muda usiokuwa na kikomo. Unanifahamu? Na wote hao niliowasikiliza ni watu wenye maarifa sana, wengine wana maarifa kunizidi mie. Unanifahamu? Kwa tunapozungumza haya maneno hatuzungumzi mambo ya juu juu tu. Swala la tatu lilikuwa nini? Aha, alisema serikali ina hela. Katika nchi, basically katika nchi yoyote, serikali ndio taasisi yenye hela kuliko mtu mwingine yeyote. Na sababu ni moja tu, serikali ndio na mamlaka pekee ya kututoza kodi. Unafahamu? Na serikali ndio ina mamlaka pekee ya kukopa pesa kwa niaba yetu. Mama si yuko wapi? Yuko Korea sasa hivi. Hamjasikia juzi amekopa ngapi? Amekopa shilingi trilioni 6. Sawa sawa. Bajeti yenyewe ni trilioni 40, wamesema juzi trilioni 40 na ngapi? Amekopa trilioni 6. 1 ya 8 ya bajeti ameenda ameikopa kwenye nchi moja. Hatujui amekopa ngapi kwingineko. Kwa serikali ina pesa, na ndio maana inajenga mabarabara, ndio maana inanunua ndege, na ndio maana inapaswa ilipie walimu wa kufundisha watoto wetu na ihakikishe tuna dawa hospitalini. Nahitaji niseme lingine jamani? Hapana. Hapana. Mzee wangu, mpe mzee nani alafu tumalizane, tuende. Uliza baba.
Asante sana mheshimiwa. Umesema kabisa sisi watu wa Singida ni watu maskini, lakini Singida tumezungukwa na migodi. Dhahabu yetu anakula nani mpaka tuwe maskini?
Asante.
Hatupewi hata mrahaba kidogo tukanufaika.
Asante baba. Asante sana. Hilo swala la madini, kwa yeyote anayenifahamu ndiko nilikoanzia. Mimi napiga kelele sana. Nilianzia huko mwaka 99, ni miaka 20 na ngapi sasa hivi? Miaka 25. Nilianza kuzungumza habari ya madini nchi hii miaka 25 iliyopita. Hakukuwa na mtu hata mmoja nchi hii yote aliyekuwa anahoji kinachoendelea kwenye madini. Sasa hayo madini hayo yaliyoko mikoa mingine na yaliyoko hapa kwetu mkoa wa kwetu yako Singida tu, sio ya kwetu, sio ya kule. Jimboni kwangu kuna mgodi umefunguliwa jimboni kwangu kabisa, Mang'onyi, unaitwa mgodi wa Shanta. Wamefukuza watu, piga watu, miza watu, nyang'anya watu maeneo, wamejenga mgodi. Sawa sawa. Kwenye mgodi wa Shanta, kwa mujibu wa sheria za nchi hii, stahili yetu sisi ni mrahaba, na mrahaba ni asilimia 9 au 10 kama sikosei. Zamani ilikuwa asilimia 4, sasa hivi ni asilimia 9 kwa mujibu nafikiri. Kwa hiyo kwa kila shilingi 100 wanayopata wale wazungu, shilingi 9 ni ya kwetu. Unanisikia kaka? Shilingi 9 ni ya kwetu.
Na pesa wanazokatwa wafanyakazi zile za nilizokuwa nasema za polisi. Migodi ya nchi hii iko Tanzania kwa jina tu, ni mali ya wazungu, ni mali ya wazungu. Nchi hii ina gesi, tuna gesi asilia huko baharini. Sisi ni nchi ya 4 Afrika yenye reserve kubwa ya gesi asilia. Iko Tanzania kwa jina tu. Wenye miliki nayo wa Marekani, Waingereza, wa Norway, wa China, wa Brazil kidogo. Sisi tutapewa vijisenti. Unanielewa? Kwa hiyo na yote hiyo ni kazi ya nini? Ya CCM. Ni kazi ya CCM. Tusemeje? Unanielewa baba? Kwa madini haya tuyaangaliage tu. Tuyaangaliage tu. Haya. Mimi nimemaliza ndugu zangu. Mimi nimemaliza. Sawa sawa. Na nawatakieni kila la heri. Tutakutana siku nyingine, sawa? Haya, asante.